Testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Agatha Christian au jina lingine Mama Neria. Natokea Mabibo. Mimi ni mtoto wa kiroho na Bisanga, nasali mahali hapa. Napenda kumtukuza Mungu sana kwa yale alionifanyia kwa ajili ya kunifungua kuhusu sehemu kubwa ambayo nilikuwa nimebanwa sana na adui kwa ajili ya biashara. Chochote nilichokuwa nikishika hakuna kinachoendelea. Lakini baada ya kufika mahali hapa mpaka takribani hapa mpaka leo naambia huu mwaka ni wa 5. Lakini nimestay sana hapa kwa uvumilivu mwingi. Sio kwamba mtu ukifika hapa siku mbili ningeondoka nisingekuja kukutana na haya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Nabii Sanga sana sana. Ukweli mimi muda wote huo mrefu ni mambo mengi yalitokea nyuma sana, makubwa, mazito, yani yenye kukatisha tamaa. Lakini baada ya kumkimbilia Mungu wa Jehova Wedi, nimeona ukuu wake akifanya. Sio kwa njia ya biashara tu, hata kwa njia ya kuwafungua wengine ambao sikutarajia kama wanaweza wakafunguka kwa njia hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana. Nachopenda kumshukuru Mungu sana ni kwamba mimi Mungu amekuwa nikifanya, yaani toka nilipofunguliwa mwezi wa kwanza wa 12 Kibaha. Kwa kweli dadi alinishika mikono yangu akasema nakufungua mikono yako kwenye eneo la biashara, kwenye eneo lolote nafungua mikono yako. Kwa kweli tangia pale nimemuona Mungu akitenda kwa njia tofauti tofauti. Kuna wakati alikuwa nafunguka kidogo nafanya inakuwa vizuri, kidogo vibaya. Kumbe sikuelewa, bado Mungu alikuwa anaendelea kunitengeneza. Na mimi ni pale nilipoendelea kumkaribia sana Mungu na kufuatilia na kuwa mvumilivu mpaka sasa nakuambia, sio kwamba ni kazi ya leo, hapana. Kwa hiyo namshukuru sana Jehova wetu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Hebu mrudishie Yesu makofi ya utukufu na heshima kwa kila ambacho amefanya kwake.
Time for deliverance.
Mashallah. Power is working now. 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 Yes. Liver, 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 liver. Liver.
Kwa hiyo kwenye biashara yangu ni mara ya kwanza kabisa mwezi uliopita. Yaani kuanzia mwanzo mimi nilikuwa nafanya kwanza Kariakoo nikaacha kule, naona Mungu alinitoa akanipeleka sehemu ambako nafikiri alikuwa anataka yeye kule niende. Basi nilipofika kule, na kawaida napoenda kwenye biashara mimi najua naenda kufanya biashara zangu, kumbe kuna biashara kubwa ambayo Mungu amenipelekea kule. Matokeo yake biashara naifanya, pili nashangaa kuna watu ambao walikuwa bado wana hamu ya kupokea neno la Yesu lakini hawaoni nani wa kuwapelekea. Kwa hiyo mimi napofika kule mimi naenda na brochure, kwa hiyo nikaanza kuwapa habari za Jehova Wedi, yuko hivi anafungua. Kuna kina mama wanapika mamalishe. Wale wakina mama wanapika mamalishe lakini kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni hatarishi sana, mbaya, wameweka vinyasi nyasi vinavuja nini sana. Sasa mimi nikapita pale ili kwenda kunywa chai. Nilipofika pale nikakuta wale kina mama wamesimama hivi kwenye mvua. Na mimi nikafika pale, nilikuwa nimeenda kununua maziwa yangu nikayaweka pale, nikamwambia naomba mchemshie, akanichemshia. Basi tunakunywa huku mvua inatunyeshea. Akatokea mlevi mmoja, mlevi kabisa, kalewa. Akafika pale akasema, ha, mbona tunanyeshewa mvua? Ila maana kina mama ameshindwa kuwezeka hapa. Akasema ndio tumeshindwa kuwezeka, hatuna hela. Akamwambia haya sawa, kama hamna hela basi mimi naondoka. Yule mlevi akaondoka. Sasa mimi na mimi nikawa naondoka, mbona pungua pungua niende maana kimaiki fulani nikachukue, nilikuwa nimekaweka chaji. Basi ile natoka kutoka, yule mama akaniita, mama mtumishi rudi. Nikamwambia nirudi. Basi nikarudi. Sasa mama, mimi nataka uniombee ili nipate hela ya kuwezeka hapo. Nikatoa hii brochure. Nikasema ila nina kitu kimoja ambacho ni nyenzo ambayo inatumika, ambao ni Yesu mwenyewe maneno yake kaandika. Kwa hiyo hii ndio itakufanya wewe upate njia ya kupata kuwezeka hapo. Akasema haya niombee basi. Nikasema ngoja. Nikashika hii brochure nikanyosha hivi kwenye lile kambi lake.
Nikasema, Jehova Wedi unayeishi, kupitia hii broshua ninaomba huyu mama umpe mpenyo apate njia, apate wateja ili aweze kupata fedha ya kufunika jengo lake. Nikasema unaamini? Akasema naamini. Na mimi nikamwambia amen. Nikasema nimemaliza, nikaondoka. Nilipoenda huko juu narudi tena, mvua ikaendelea kunyesha, nikarudi pale pale nikasimama. Kusimama tena akarudi yule mlevi akasimama. Akamwambia ona tunanyeshewa, namna gani mama unakosa hela? Akasema yeye hatuna hela. Nikashangaa yule mzee akasema mimi natoa hela yangu hii. Natoa hela sasa hii hela ukanunue bati la kuwezekea hapo. Akatoa shilingi 5,000. Nikasema asa 5,000 ndo ataezekea hapo? Akasema atajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Mara kaja tena baba mwingine kasimama pale. Aliposimama yule baba akasema kama unatoa 5,000 na mimi natoa 5,000 hii hapa. Nikaona tena mwingine akatoa 5,000, zikawa 10,000. Akasema, nikamwambia sasa kama ni 10,000 hii tayari mshapata turubai, nunueni kile kipande yale ya karatasi ile 10,000 mnaezekea hapa, tayari kila kitu kinaisha, yote mauchafu mnatoa. Nikamwambia mmeona tayari Jehova Wedi amefanya nini?
Kanisa, mshangilie Jehova wewe. Piga Yesu makofi, glory to Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo unaitwa muujiza wa papo kwa papo bila kuchelewa. Huo ndo anafanya Jehova wewe. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Hebu mrudishie Yesu makofi. Mpe utukufu na heshima. Asante Yesu Kristo aliye hai. Endelea.
Namshukuru sana Jehova Wedi. Kwanza amenitendea mambo makubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe kunifungua, nilikuwa sivyo nilivyo, nilikuwa ni mtu wa tofauti kabisa, ni kila nitakachokifanya hakiendi. Lakini sasa hivi Jehova Wedi amenifungua mambo mengi kwa watoto wangu. Nilikuwa mimi kweli kila siku, kwanza mimi ndo nilikuwa huu ujumbe ulikuwa unanihusu mimi. Kila siku mimi nilikuwa ni mtu wa hospitali na watoto. Kila siku mimi ni mtu wa mahangaiko. Yaani amenifungua sehemu nyingi sana, hadi kwenye sehemu la kodi za nyumba. Mimi mpaka leo ni mwaka wa 5 sijawahi kuwaza kodi ya nyumba.
Piga Yesu makofi, mpe Yesu makofi ya utukufu, makofi ya heshima. Una nini cha kusema kwake anayekusikiliza mahali hapa? Karibu mama.
Mimi naomba, yani cha msingi kabisa uwe mvumilivu, kwa sababu Mungu anavisanga, anatenda kwa muda na wakati. Wakati wako ukifika anatenda hata sasa. Kwa hiyo kuwa mvumilivu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mrudishie Yesu utukufu. Mungu akubariki sana pamoja na watoto wako. Zaidi sana endelea kulishika neno lake ili umjue zaidi huyu Mungu wa babako. Mungu anabisanga. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Mungu awabariki sana, mwende mkakae.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.